Ambazo utoshelevu wake wa watumishi ni 30% na nyingine utoshelevu wake ni 95%. Sasa hakuna vigezo, yani hakuna vigezo vya uhalisia vinavyoweza kusema huyu mwenye 35 kweli upungufu wake ni 35% na mwenye 95 kweli ujazivu wake ni 95%, kwa sababu ameangalia mwenyewe, amejiassess tu na nini. Sasa tukiwa na hivi vigezo vinatusaidia kabisa kujua kwa uhalisia upungufu wa utumishi ni kiasi gani katika taasisi gani na utoshelevu ni kiasi gani, ili tuweze kuwaondoa wengine kwenye maeneo haya ambayo yamezidi, tuwapeleke kwenye maeneo ambayo yana upungufu mkubwa kabla hatujaanza zoezi la kuajiri watumishi katika maeneo husika. Kwa sababu watumishi tunajua kabisa baadhi ya maeneo wamezidi, baadhi ya maeneo kuna upungufu mkubwa. Kwa hivyo tukifanya hivi tathmini kwa uhalisia, tutakuwa na uwezo wa kujua kabisa kwamba upungufu ni kiasi gani, katika maeneo gani, walikozidi ni wapi, wakada gani. Kwa hivyo tuwasambaze wale kwenye yale maeneo mengine ili tuweze kuwa na utoshelevu ambao unaendana na hali yetu ya uchumi. Kama mnavyojua pia nyinyi TAMISEMI ndio mnaoanzisha taasisi nyingi. Kila mwaka baada ya miaka mitatu mnaanzisha. Kwa hivyo taasisi ziko tu zinaanzishwa. Tukiwa na huu uelewa pamoja, tutaweza kujua kabisa kwamba watumishi tunawatoa wapi, tunawapeleka wapi, na upungufu halisi ni wa kada gani. Kwa hivyo mwaka huu tuajiri kada hii na hii na hii na hii, tupeleke kujaza haya mapengo, badala ya kusema tunaajiri watumishi wote na wengine ambao tayari utoshelevu ni mkubwa. Hilo ndo lengo kubwa. Lakini pia katika wizara hazifanani kwa ukubwa, hazifanani kwa mazingira ya kazi. Kwa pia ni kucheki majukumu yaliyopo, uzito wa kazi katika wizara na mazingira ya kazi yanahitaji watumishi wangapi, katika eneo gani, wakifanya nini. Kwa hivyo hii itasaidia sana sisi siku za mbele kuweza kuwa na ikama ambazo ni halisia, na tunapo budget tunaweza kubudget vizuri zaidi. Huko nyuma tunavyoendelea tumekuwa tukikuwa na mikakati ya taasisi, mpango wa mikakati mingi, lakini unapanga mpango wa mkakati ambao hauna eneo la watumishi wa umma, halina eneo la HR. Unapanga kutekeleza mkakati, lakini mkakati wenyewe hufikirii kwamba utakapotekeleza huu mabadiliko ya utumishi wa umma katika taasisi yako yaweje. Kwamba umeanza kutekeleza hapa, unataka kufika hapa, ukifika hapa katika eneo hili utaanzisha idara nyingine, utaanzisha kitengo kingine, lakini kwenye mkakati ule, mkakati wa taasisi, hilo eneo la HR alizingatiwi kabisa. Na alizingatiwi kwa sababu hakuna utaalamu wa kupanga kwamba kama tukifanya hivi tutahitaji watumishi kiasi gani, au miaka mitano ijayo tutahitaji watumishi gani na katika eneo gani, kwa sababu mkakati wako unakuonyesha maendeleo yatakwenda kwenye eneo gani. Sasa tunahitaji watumishi gani katika eneo gani, wawe wamebobea kiasi gani. Sasa ukiwa na hivi vigezo ni rahisi sana hata wakati unapangwa mkakati wa taasisi kuwa pia na eneo la mkakati wa utumishi wa watumishi katika huo mkakati wa taasisi.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.